Agasti 9 mwaka wa 2022, Wakenya watatumia haki yao ya kimsingi ya kupiga kura na kumchagua rais atakayehudumu kwa kipindi cha miaka 5 katika taifa hilo. Raila Odinga wa Jubilee pamoja na William Ruto wa chama cha Kenya Kwanza wanaonekana kuteka hisia za walio wengi. Pamoja na hayo, sanduku la kura ndilo litakaloamua mmoja kati ya wawili hao atakayewafikisha Wakenya katika kiu yao ya kimafanikio, kwa kuzingatia kuwa kwa sasa wanakabiliwa na ugumu wa maisha. Japo swala la ukabila kwa safari hii halijapewa nafasi katika kampeni za Kenya, lakini upo umuhimu wa kuangazia uchaguzi huu kwa siasa za kikanda. Swali hili nimemuuliza mchambuzi wa siasa na uchumi nchini Tanzania, Jawadu Mohamed.
Kuna hisia za kikabila na kusema kweli ndizo ziko nyuma ya migongo ya wale ambao wanakwenda kuchukua nani nafasi. Japo sasa katika karne hii ambayo tunaona hisia nyingi za vijana na hisia nyingi za watu ni kama zimeingia katika mawazo huru zaidi, wangependelea zaidi kuyaona maendeleo yakitokea, wanapendelea zaidi kuona vitu ambavyo vimeshindikana muda mrefu vikifanyika, lakini wakipendelea zaidi kuona uchumi ukiimarika zaidi ndani ya nchi zao. Kwa hiyo ni kama turufu ya ukabila haimbebi sana kiongozi, inaweza ikamsaidia lakini sio sana. Na ndio maana hata wagombea wenyewe William Ruto ambao ni washindani wakubwa na Raila Odinga, wanaposimama hakuna ambaye analibeba hilo kapu la ukabila. Naona wakiwa wanajadili mambo ambayo yanaweza kuleta mvuto kwa wapiga kura. Japo sasa katika hisia zile za athari ya nyuma, ikizingatiwa Kenya imekuwa ikiishi katika mfumo huo wa kikabila, bado makundi yanaweza kuibuka ambayo si lazima sana yawe yametengenezwa na hawa wagombea. Makundi ya watu wanaojihamasisha, watu wanaohemka na watu ambao pengine wanahitaji kuzihami ngome zao na maeneo yao yanaweza yakaibuka. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia viongozi hawajatamka ukabila katika kuna disera na nini, lakini ndani ya mfumo wa uchaguzi unavyokwenda tukashuhudia makundi. Kwa hiyo mimi siondoshi uwezekano wa ukabila kujipenyeza ndani ya siasa za Kenya, na kwa kusema kweli upo kwa chini kwa chini, lakini ukipima mwaka 2007 ambapo kilitokea ile zahma na ukaangalia leo hali yenyewe ilivyo, utasema kuna unafuu fulani kwamba ukabila unaonekana kupigwa mweleka kwa kiasi fulani. Japo sasa ukitathmini hali yenyewe ya siasa za Kenya, lakini hali yenyewe ya wagombea na namna ambavyo wanajaribu kunadi hoja zao na kuuza sera kwa Wakenya, lakini mahitajio yenyewe ya Wakenya wenyewe na mahitajio ya kikanda yenyewe ya Afrika Mashariki, unaona mgombea wa chama cha muungano tuseme wa Kenya Kwanza, ni kama anakimbia na anakuwa na mvuto fulani, japo wengi wakitathmini wanampa Odinga kama mtu ambaye anaweza akashinda uchaguzi huu, kwa sababu moja kubwa kwamba Odinga ameonekana ni mfalme wa siasa za Kenya. Mfalme wa siasa za Kenya, ameziishi sana siasa za Kenya, amekuwa mpole sana na mstahimilivu wakati fulani wa kukubali kurudi nyuma na akawaacha wengine watangulie. Lakini Wakenya wanadhani kwamba pengine utulivu wake, uelewa wake ndani ya historia ya siasa zenyewe, lakini hata kiwango cha hekima alizofikia kwa sasa, anaweza akawa na utulivu wa kutosha wa kulipatia taifa hilo maendeleo yanayotakiwa kwa sasa. Hao ni upande mmoja. Lakini upande mwingine wanafikiri kwamba hilo pia inaweza ikawa ni pigo, kwamba umri wake na namna ambavyo anaonekana anakwenda kwa taratibu sana, inaweza ikaifanya Kenya kuchelewa.
Janga la Uviko 19, uvamizi wa Urusi nchini Ukraine pamoja na athari ya mabadiliko ya tabia nchi ni mambo ambayo yamesababisha kwa kiasi kikubwa nchi nyingi hasa za Afrika kushuka kiuchumi ikiwamo Kenya. Lakini ni kwa kiasi gani uchumi wa taifa hilo utastawi baada ya kiongozi ajaye?
Uchaguzi huu una Orodha kubwa ya watu ambao wanadhani kwamba wanahitaji wampate mtu ambaye angalau ataweza kufungua hali ya mambo na angalau watu waanze kupata kile ambacho walikuwa wanakipata mwanzo kabla ya migogoro hii ya dunia. Kwa hiyo ugumu wa maisha ambao umechagizwa pakubwa na vita hii, janga la corona lenyewe ni kama inatengeneza wapiga kura wenye hasira ambao wanahitaji kama kulipiza kisasi kwa wasiyemjua. Sasa ni nani? Wapo ambao wanahisi upande wa Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na wenzake ni kama ni upande wa mabwenyenye, viongozi na watu ambao wana kingi, wamerundika sana mali, wameporwa sana kama wanavyosema Kenya wenyewe. Kwa hiyo wanaona kama hawa hawapaswi kupewa nafasi, kwamba wataendeleza kile na wataendeleza kuwatumbukiza katika ugumu wa maisha, na wanamuona William Ruto kama mtu wa kawaida, kijana na mtu ambaye pengine hapendi sana kurundika fedha nyingi na nini. Kwa hiyo nalo wana hilo. Kwa hiyo hii vita ni kama imetengeneza makundi ya wale ambao wanacho na wale ambao hawana, na kusema kweli wasiokuwa nacho wanaonekana ni wengi sana.
Kenya pia inapaswa kuzingatia hilo kutokana na kwamba taifa hilo linatambuliwa kama nchi yenye uchumi ulioimarika kwa ukanda wa Afrika ya Mashariki. Mimi ni Ronald Sonyo na hii ni Daima News.